Tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Basi mimi nawauliza kwa unyenyekevu, si mnajua huyu jamaa anaitwa Franco Mureithi? Huyu Mureithi anatosha ama hatoshi? Huyu Mureithi anatosha ama hatoshi? Anatosha huyu Mureithi? Mureithi, si tulikubaliana? Si mnajua mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi? Si Musalia yuko area? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Utawala. Munajitawala ama mnatawaliwa? Munajitawala. Asante sana. Hebu weka mkono juu nione kama unajitawala. Zungusha. Sema earthquake. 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 Asante sana. Tunataka tuzungushe hawa watu wa kuzimia mpaka waanze kuona kizunguzungu. Si namna hiyo? Nyinyi mnakubali tarehe 9 ni William Samoei Ruto? Yuko wapi? Yuko wapi? Pale pale. Sasa mimi niko tu na neno moja. Tumetangaza hali ya hatari. Mnanisikia? Tumetangaza hali ya hatari. Niwaeleze kwa njia gani? Nataka nijue kama mko rada ama hamko rada. Mko rada? Hebu niambie bei ya sukari ni pesa ngapi kilo moja? Eh? Ngapi? 160? 180? Eh? Haya, bei ya petroli lita moja ni ngapi? 150. Haya, niambie mafuta ya kupika ile ya kilo 2 ni ngapi? 500? Haya, sasa nimeona mko rada. Mimi nataka niwatangazie tena $1. Munisikize kabisa. $1 ni shilingi 120 ya Kenya. Mumeona hiyo? Shilingi 120. Tumefika hapo kwa sababu watu wa kuzimia wametuweka kwa madeni. Munaelewa? Wametuweka kwa nini? Munafuliza hapa chini na serikali ya Kenya inafuliza kimataifa. Tunaelewana? Munafuliza hapa na wale wanafuliza kule. Mko kwa CRB hapa na wale wako kwa fuliza CRB ya kimataifa. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 ni lazima tujikomboe, tujiondoe kwa fuliza ya kimataifa na fuliza ya hapa chini. Tunaelewana kabisa? Na uwezo utapitia kwa serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na deputy captain wetu Mheshimiwa.